Huenda kura ya maamuzi isifanyike mwezi Juni kama ilivyoratibiwa katika mchakato wa mabadiliko ya katiba kupitia BBI. Utekelezaji wa taratibu za kupambana na msambao wa virusi vya korona, kesi zilizowasilishwa mahakamani kupinga BBI na tetesi za baadhi ya wabunge kuhusu yaliyomo kwenye mswada wa marekebisho hayo ni masuala yanayotishia kusitisha shughuli hiyo.
Ndio ngoma iliyoteka anga kama kauli mbiu ya mchakato wa marekebisho ya katiba kupitia BBI. Lakini huenda ratiba ya BBI imo mashakani, huku mpangilio uliowekwa peupe mwezi Novemba mwaka jana ukikabiliwa na mseto wa mawimbi baada ya tume ya uchaguzi nchini IEBC kuhakiki sahihi za wapiga kura waliounga mkono mchakato wa BBI. Mabunge ya kaunti 42 yaliidhinisha mswada huo na kuyapokeza usukani mabunge ya kitaifa na seneti. Na hapa ndipo palipo na kizungumkuti. Mabunge ya kitaifa na seneti yalitarajiwa kupigia kura mswada wa BBI kati ya tarehe 20 mwezi uliopita na tarehe 5 mwezi ujao, lakini hili huenda lisiafikiwe, huku mabunge hayo mawili yakitarajiwa kusitisha vikao vyake baada ya kukongamana kesho.
That with the concurrence of the parliamentary leadership of both houses of parliament, the ordinary sessions of the August House, including those of their committees, are hereby suspended until further notice.
Huku ratiba ya awali ya kura ya maamuzi kufikia mwezi Juni ikiumba, swala kuu ni tarehe mbadala.
Huu mswada lazima utaendelea. Labda utasitishwa kidogo sababu ya hayo mambo ambayo tumesema yamefanyika, lakini hayo mambo yote yataisha na yataanza tena, na labda kufikia labda mwezi wa Oktoba, sijui, labda itawezekana tena kufanya haya mambo tena.
Kando na kitendawili cha bunge, zipo kesi zilizowasilishwa mahakamani kupinga mchakato wa BBI. Majaji wanatarajiwa kutoa uamuzi wao, hata ingawa waliowasilisha kesi wanaweza kukata rufaa katika mahakama ya rufaa na kisha mahakama ya upeo iwapo hawataridhika na maamuzi.
Mahakama yalisema kabla hayo makesi hajaamuliwa kwamba IEBC haiwezi kuwa na matayarisho ya referendum. Kwa hivyo haya mambo yote lazima tugoje, tuone vile matokeo yao yatakuwa. Lakini yaonekana lazima kutakuwa na mabadiliko, lazima si mabadiliko marefu, lakini yaonekana lazima kuwe na mabadiliko fulani.
Baadhi ya wabunge na maseneta pia wameibua maswali mseto kuhusu mpangilio na yaliyomo kwenye mswada wa BBI. Je, wabunge wanaweza kupiga msasa mswada huo kabla ya kuupokeza Wakenya katika kura ya maamuzi?
Lile swali tu ambalo liko mbele ya bunge ni kwamba wanakubali ama hawakubali. Na katiba imesema kama hawakubali, hata huo uamuzi si wao wa mwisho. Uamuzi kama wakisema hawatakubali, uamuzi wa mwisho utakuwa wa wananchi katika referendum.
Francis Gachuri, Runinga ya Citizen.